Bwana yeye, mateso anayopitia udada ni zaidi ya mtu ambaye amefungwa jela na anabakwa na wanaume sita. Mume wake amekuwa mkatili, yani jina la mume limebaki tu jina, lakini kiuhalisia ni mkatili ambaye anamtendea ukatili sana mke wake. Waoa ni hatari, amemletea mchepuko ndani ya ndoa bana. Mwanzoni maisha yalikuwa ni raha sana na mtoto wao, umeona. Huyu jamaa anaitwa Desmond na huyu bibie anaitwa Anika. Mwanzoni bana, ndoa yao ilikuwa ni ndoa miongoni mwa watu walioko peponi. Ndoa yao ilikuwa ni ya furaha sana yani. Kila siku kwao ilikuwa ni ya furaha. Kana mi mwanzo mpaka mwisho ujue nini kilimtokea mwamba mpaka akabadilika ghafla, anampiga mke wake mbele ya mchepuko. Mauzauza yote bwana alianzia isiku hapa. Mwamba alikuwa anaongea na simu wakati anaendesha gari, bahati mbaya akawa amemgonga bibie mmoja hapa hivi. Uzuri ya kuumia sana, akamchukua akampakiza kwenye gari lake bwana, akampeleka hospitali. Amerudi kwa mke wake hapa hivi, mke wake anampa pole nyingi sana, umeona. Jamaa akamwambia sio issue sana, nilimgonga lakini ndio hivyo, hajaumia sana, amempeleka hospitali, kila kitu mimi naamini kitakuwa sawa. Mke wake akampa pole nyingi sana yani Mwamba, lakini alikuwa kama vile amepanic. Mke wake calm down tali, maisha yakawa sawa. Sasa kesho Mwamba akiwa ofisini hapa, sekretari wake anamwambia ana mgeni, umeona. Kuna bonge la pisi likawa limeingia pale ofisini, yani mtoto ameingia tabasamu kama lote nini. Mwamba yeye anamzoom tu, maana kwa bado hajamjua bado, umeona. Bibia bana akajitambulisha akamwambia mimi naitwa Keisha, mimi ni yule uliyegonga na gari. Uwa, jamaa ndo akanyanyuka akasema kumbe ni wewe. Karibu sana bana ofisini kwangu, karibu ukae. Mwamba akamkaribisha kiti pale. Bibi akawa amekaa pale kwenye kiti, lakini saa zote anampiga staili fulani hivi jicho Mwamba, umeona. Ah, oya ni hatari. Mwamba kama vile anaingia kwenye mitego. Bibi akamwambia bana, mimi sina kazi, nilikuwa natafuta kazi, kama naweza nikapata kazi, naomba tu nipe kazi hapa ofisini kwako, maana sasa hivi sina direction kabisa. Mwamba akamsikiliza, lakini mwamba akaingia roho ya huruma kwa sababu yeye ndo alimgonga na gari. Akamwambia haina shida, nitakupa kazi. Umeona bana. Mwamba baadaye akawa amerudi kwa wife wake huko, anamuelezea wife story nzima. Umeona wife, lakini hilo swala alikumbariki kabisa. Akamwambia unampaje kazi? Mwamba akasema bwana atasaidiana na yule secretary pale, maana yule secretary yenyewe ataenda kujifungua muda sio mrefu. Umeona? Kwa sababu mimi nilimgonga na gari, ngoja tu nimpe kazi. Kesho yake bibi Keisha anaripoti tu kazini bana, anakuja na diko, anamletea Mwamba. Mwamba anamwambia chakula cha nini? Nakula chakula cha mke wangu kinatosha. Nimekuajiri hapa kama sekretari wangu, sio mpishi wangu. Hivyo hebu heshimu mipaka bana, mimi ndo mke wangu. Sasa kikazaa Desmond alipata safari ya kikazi ambapo aliondoka na bibi Keisha. Walichukua vyumba kwenye hoteli moja. Sasa kabla hajalala, bibi Keisha kama amemletea kahawa Mwamba, anamwambia karibu kahawa. Mwamba akachukua kahawa pale taratibu. Alafu baada ya hapo akamwambia bibie, karibu njoo ukae hapa hivi yenyewe, usio na wasiwasi, usiniogope bana, mimi bosi wako tu. Bibi Keisha akasema haina noma, akawa amekaa pale hivi. Wakati anapiga stori mbili tatu, bibi Keisha akaanza kutoa mafaili bana, anamwambia bosi, muda wa kazi si umeisha. Anatoa mafaili huku anamsogelea bosi, yani kwa namna fulani hivi. Bosi anamwambia vipi, mbona unatoa faili? Anamwambia nataka nikae karibu na wewe hivi. Umeona? Mwamba yeye anamwangalia tu, Mwamba yuko kama ametulia. Alafu bibi anazidi kumsogelea Mwamba huku anamuongelesha maneno fulani fulani hivi. Anamsogelea Mwamba yani, oya, ndoa ni ndoano bana, taratibu. Bibie akasogea karibu zaidi, anamwambia maneno mawili matatu pale, afu akashusha mkono kwa mjomba msumari kule, kaanza kuusugua mjomba msumari pale taratibu. Mwamba akaanza kuugulia tu eh eh, afu bibie naye hajachoka kumwacha kumpa maneno matamu. Oa, mwisho wa siku bana likafanyika lilivyofanyika. Baadaye Desmond amerudi tu nyumbani hivi, anamkuta mke wake anamsubiria, anamwambia tutakuwa ufike saa 2, sasa hivi saa 4 imekuwa kwaje, ulipitia wapi? Mwamba anamwambia majukumu yalikuwa mengi sana, alafu kwanza sasa hivi nimechoka, sitaki maswali yako ya kipuzi puzi. Alafu Mwamba akawa amepanda zake kwenye ngazi taratibu, hataka kuongea sana yani. Bibie Naika akabaki anajiuliza, huyu ana shida gani huyu? Mbona sio kawaida yake, anakuja lazima nimkumbatie tuongee mawili matatu, lakini sasa hivi tu anapitiliza moja kwa moja. Na baadaye bana, wakati Mwamba yuko hapa chini anachati na simu anachekelea kinoma. Wife wake akawa ameshuka hapa hivi, anamuuliza Mwamba, vipi, mbona hujala chakula saa zote uko busy na simu? Mwamba akamwambia kwa kumbe uko hutaki nile chakula chako eh. Desmond akatumia ndo kama sababu bwana, akaacha kile chakula pale pale mezani akaishia. Mkeke bado anashangaa. Sasa leo akaamua kumfuatilia Desmond. Anamfuatilia, anamuona bwana Mwamba yuko na bibie, yuko na toto zia hapa, wanatoka kwenye hoteli, alafu amemshikilia mkono namna hiyo. Umeona, wanazunguka taratibu, akamzungusha huku hivi kwenye gari nini, akamfungulia hadi mlango. Wakati huu mke wa Mwamba yuko tu kwa pembeni, anajionea yote, anashangaa kinoma, anasema huyu Mwamba vipi, imekuwa kuwaje? Mbona sio tabia zake hizi? Anaangalia tu kwa pembeni. Hebu niambie hapo kwenye comment, ingekuwa ni wewe aje, yani baada ya kuona hilo tukio, Baada ya hapo bibi anaamua kuchukua, ngoja jaribu kumpigia simu. Anapiga simu ya Mwamba lakini simu haipokelewi. Mwamba akawa amewasha gari pale akaondoka. Bibi naye akaamua kuunga nao huko huko, lakini alipokuwa anaenda hivi akawa amepotezwa. Sasa baadaye Desmond anarudi nyumbani anakuta mke wake yuko anamsubiria, anamwambia umetoka wapi? Mwamba ambaye nimefika tatu hoja, anaambia pole. Bibi akamwambia nimekuona na mwanamke, yule mwanamke ni nani? Mwamba akamwambia ni mchumba wangu. Ya bibi anamwambia yani unasema ni mchumba wako mbele ya mke wako? Unaniambia mimi ya maneno, hauna hata aibu wewe mwanamume? Eh? Jamaa akamwambia ni wewe tu uko hujui, lakini wafanyakazi wangu wote wanajua yule ni mchumba wangu. Nashangaa tu unaongea ongea hapa hujui. Alafu Mwamba akamwambia sasa hivi nimechoka kwanza, nataka nikapumzike na majukumu mengi kesho. Mwamba akawa amemtemea shiti mke wake pale, alafu akawa amepanda zake kwenye ngazi juu taratibu. Baadaye bibi yuko na rafiki yake hapa na akamuelezea scenario nzima. Akamwambia rafiki yake kwamba bwana yake anatoka na mfanyakazi wake wa pale pale. Rafiki yake alivyosikia maneno akamwambia sikia, huyu mfanyakazi wake sana anafanya naye kazi pale pale kwake. Twende rafiki yangu, mimi siwezi nikaacha ndoa yako ije haribike kama ndoa yangu. Twende tumfuate huyu mwanamke pale pale tukamletee noma. Aweze karibu ndoa yako kama hivyo yani. Umeona? Walivyoshauriana pale kweli bwana, wakawa wamemfuata bibi Keisha kule kule ofisini kwake. Umefika pale wanamtemea shit kinoma yani. Oya varangati likaamka pale, pigwa kofi. Oya, huyu mshangazi ni hatari. Akawakusanya pale wote wawili, gonganisha vichwa. Nyie mnaniletea mazoea mazoea nyie. Akamkalia pale mmoja, kaanza kumpiga piga pale. Vurugu yani hapo ofisini kawa ni mieleka. Desmond alivyosikia vurugu huko ofisini akaja hapo mbio mbio, akawachomoa pale akawa ameacha. Ni vurugu, ni vurugu, ni hatari. Oya, ni hatari. Sasa baadaye Mwamba amerudi nyumbani, anamletea noma tena mke wake, anamwambia wewe umekuja ofisini kwangu kufuata nini? Rafiki yake akawa amemtetea bana, akamwambia wewe ukiendelea kumgusa tena rafiki yangu, ukimgusa tu tutakusemea polisi. Desmond akawa amepoa fulani pale, afu akamwambia mke wake njoo juu tuje tuongee sasa hivi chapo kwa haraka. Alipofika kule akawa anamwambia inabidi ukamuombe Keisha msamaha. Mke wake anashangaa, anamwambia yani mimi nikamuombe mchepuko wako msamaha? Mwamba akamwambia ukamuombe msamaha sasa hivi, na usipomuomba msamaha mimi na wewe tunaachana siku ya leo, nakupa taraka yako leo. Alafu Mwamba baada ya kumaliza hayo maneno akawa ameondoka zake. Baadaye usiku wake bwana Mwamba yuko hapa anaongea na simu yani, anaongea na mchepuko wake yani kama vile yuko sijui na nani. Ajimjali tena mke wake yani, anacheka kinoma yani. Hebu niambie hapo kwenye comment, ingekuwa ni wewe mume wako anakufanyia hizo fezea, ungefanya aje? Ungechukua hatua gani? Maana Mwamba bana imekuwa ni hatari hatari. Bibie Naika aliona kama vile moyo wake unachanwa na misumari misumari, lakini hakutaka mtoto wake ajue mambo bana. Akawa anamwandaa mtoto wake hapa vizuri, yani kama vile hamna kilichotokea. Unaona bana, wanawake wenye akili hawaletagi ugomvi kwa watoto. Kama kawaida anampa mume wake begi, lakini Desmond wala hata ajali yani ajali chochote. Mtoto wake anamchezea chezea pale, lakini mambo yanaonekana hasira zake kwa mke wake analeta mpaka kwa mtoto wake, anamkatia mtoto wake. Mtoto wake akawa analia pale, maana hajaagwa na babake. Mamake akawa anamtuliza pale. Mwamba amekimbilia huko kazini bana kwa mchepuko. Huyu ndo anayempa raha, huyu ndo anayemfanya dunia ione yani ni pepo. Amewakatia kule ili aje awahi huko, aje apewe mabusu motomoto ofisini. Picha ndo linanoga leo. Mwamba amekuja na mchepuko mpaka nyumbani bana, anamwambia hapa hivi tubadilishe sebule hapa tuweke unavyopenda. Bibi Naika anakuja pale anamwambia hamna mahali unaenda. Kabibi kisha anamwambia yani mchoyo huyu asije akaning'ata yeye ana makucha. Jamaa anamwambia uswazi, mtu mdogo huyu. Akamchukua mke wake akamnyanyua akamweka kwenye kochi, akawa amesafisha njia pale. Alafu bibi Keisha huyo akaongoza njia yani, anapanda zake taratibu. Bibi Naika alihisi kama anaota yani, hakuamini. Mume wake huyu amekaa naye kwenye ndoa zaidi ya miaka 10, leo anamfanyia haya mambo. Umeona? Lakini upande wa pili huku watu ni mahaba moto moto tu yani amenoga yani. Kwenye kile kile kitanda alichokuwa analala na mke wake, sasa hivi ndio yuko na mchepuko. Bibi Naika anakuja anamwambia, yani unafanyia ushenzi kwenye kitanda cha ndoa, kwenye kitanda cha mimi na wewe. Mambo hata kujali yani. Ndo kwanza mabusu moto moto pale anatoka yani. Mabusu kama yote. Za bibie akaona sasa hapa hivi isije kawa noma, akawa ameishia akawaacha pale. Sasa baadaye usiku wake Naika yuko na mtoto wake hapa analia kinoma yani, maana anajua kabisa mume wake yuko juu na mchepuko kule, lakini yuko na mtoto wake hapa hivi. Na hizi moment nishazoea kufanya wote na mume wake, lakini leo ameachwa. Sasa baadaye amekaa na rafiki yake, rafiki yake anamwambia si uondoke tu, mwachie hiyo nyumba, kwa nini unateseka hivyo? Mbona wewe una maisha tu mazuri? Naika akamwambia mimi siwezi kamwacha, yani siwezi nikaacha nyumba leo nyumba yangu nimwachie mchepuke. Wewe ninachotaka unisaidie, naomba mchukue tu mtoto wangu umpeleke kwa mama yangu kule kijijini, mimi nitajua mwenyewe hili swala nitaliendoendoje. Umeona bana. Baadaye bibie yuko analia kinoma yani.
Mama yake akawa amempigia simu, amwambia vipi, mbona mtoto amekuja mwenyewe? Kuna shida huko nyumbani? Bibi akawa anaficha ficha pale kwamba bana hamna shida, lakini si unajua maumivu yako kwenye moyo. Akaamua kufunguka tu kweli, akamwambia mama yake kila kitu. Mama yake alichomwambia akamwambia, mwanangu, hivyo vitu vinatokeaga, lakini wewe sali, Mungu ndo kila kitu. Chukua Biblia mtoto wangu, sali. Pia akawa amepata tumaini jipya bana. Sasa upande wa pili huku watu ndo kwanza mapenzi yamenoga yani. Hadi kazini sasa hivi hawaendi, ni kupeana tu mapenzi motomoto. Kumbe hawajui huku mtu ashakuwa nabii sasa hivi, ameshikiwa Biblia, anapanda zao juu, anazoom mtu anaambia nyie nawapa muda tu, ngojeni Mungu atanijibia maombi yangu. Pita hapa anamwangalia mume wake kwa uchungu, mume wake yule yule yani. Leo yuko na mchepuko ndani na wanafanya mambo yao yani hadharani, hamna kitu anaficha. Na mwamba yani ashaamua mazima yani ashaamua kudata kwa mchepuko yani. Sijui huyu mchepuko amempa nini bana. Sijui mwamba ameonyeshwa nini ambao mke wake hana. Oya, mke wake asema haina noma, akapanda zake juu. Yuko huku chumbani anatafuta mistari ya Biblia. Ni kipindi kama hichi kigumu, lakini yeye akaamua kuomba, akaamua kumlilia Mungu. Sasa wakati anaendelea na maombi yake hapa hivi, akawa anasikia mziki, sauti kubwa kinoma, mziki kutoka huko sebleni. Kumbe bana huku upande wa pili watu ni wana celebrate tu yani ni humu tu, humu tu huwa mwamba anashikilia hicho kiuno tu yani manipe nipe weka tuweke, watu wana celebrate. Hebu niambie bibi anaomba kule, watu huko wanakula zao disco yani nyumba imeshageuka disco. Sasa bibie hakutaka kuvumilia hilo swala, akawa ameshuka hapa hivi, akachukua remote nini akazima mziki. Mwamba Desmond na bibi yake Keisha wakawa wamestop kidogo. Akamwambia wewe vipi, kwa nini unatuzimia mziki? Bibi akamwambia tafuteni sehemu, nendeni disco mkacheze. Hapa sio sehemu ya kucheza hapa. Jamaa akasema wewe sikujui, wewe ni kichaa nini? Mimi nishakwambia wewe sikutaki, nimekuacha. Kwa hivyo nitakuaje? Tuache tuendelee na starehe zetu. Bibi Keisha na kiherehere chake. Huyu mwanamke ni wa wapi? Akachukua remote bwana akawasha pale, mziki uendelee. Bibi anashangaa. Anasema vipi hao? Akachukua tena mziki akazima. Oya, sasa hapa hivi Desmond akamshushia kofi mke wake mpaka akashuka chini. Anamwambia hujanipiga kwa miaka 10 leo unanipiga kisa mchepuko. Mwamba akamwambia ukiendelea kuleta vurugu hapa nitakupiga na nitakupiga nitakuumiza. Oya, ni hatari. Hii mambo inasikitisha sana. Hii mambo inahuzunisha sana yani. Ndoa ndoano ndo hii. Bibi haamini. Akawa ameondoka zake amwacha pale sebleni. Mwamba na yeye wala hakujali yani, ndo kwanza miuno ikaendelea pale ni humu tu, weka tuweke, weka tuweke. Sasa leo bibi ametoka alikotoka huko bwana, anakuja nyumbani kwake yani. Yaani imagine mtu anafanyiwa visa vyote nyumbani kwake, lakini bado anaenda huko anakoenda, anarudi kwake. Mwamba alivyoondoka tu akawa amebadilisha kitasa bwana. Bibi anajaribu kufungua, fungua na kufungua wapi? Fungua na kufungua wapi? Yaani mwamba ameamua kabisa kumtema mke wake yani. Yaani hata ajali hata mtoto wake aulizii mtoto wake uko wapi wala nini. Yaani yeye yuko busy na mchepuko tu. Oya, mchepuko alichompa mwamba sio amempa nini? Bibi piga kelele basi hata labda wafungie huko ndani. Maana huko ndani anasikia mziki. Piga piga mlango wapi? Piga piga mlango wapi? Aamini, ama vile ni mapicha picha. Akasema hebu ngoja nichukue simu hapa hivi nimpigie. Akaamua kumpigia simu mume wake Desmond. Anampigia simu hivi, Desmond anapokea, anamwambia wewe mimi sikujui. Toka, mimi nishakufukuza kwenye hii nyumba, afa akakata simu. Bibi haamini yani vyote vinavyotokea kwenye maisha yake. Akaamua kupiga simu nyingine hapa kwa fundi wao. Akamwambia bana, njoo hapa kwangu nilisahau funguo ndani. Kwa njoo juu nibadilishie hapa kitasa maana niko nje mpaka sasa hivi hapa na sielewi na wanafanya fanyaje. Bidada kwa alivyofanya hiyo trick akawa ameingia ndani. Baadaye ameingia huko ndani akaendeleza maombi. Yaani yeye ni maombi tu.
Masataya rebro kore bonde rima satareba shandareba rike sata mare bro kore bonde rima handareba rebro soto rima shandareba rike sata rakere handa rebro kore moso rima handaraba shandare marike sata handa ke bahanda rebra sete rima hondoreba rekre bohonda.
Tazamaji, sikiliza maombi hayo bana. Bibia ni anasali kwa imani zote. Tuku bibia anaendelea na maombi, upande wa pili huku watu ndo kwanza yani niweka tuweke tu yani.
In the
Yaani hawachoki yani. Oa ni akiamka humu tu, mchana humu tu, usiku humu tu. Yaani huyu mwanamke mwenyewe sio ana roho gani? Yaani anamfanyia hivyo mwanamke mwenzake. Akamwambia mwamba, hebu sulia nikalie msumari huu. Nataka nijispini spini mwenyewe. Akawa ameukalia pale bana, mambo akawa yameendelea taratibu. Wakati huo upande wa pili kule bibie bado amekazana na maombi.
Yaani yeye ameamua kufa na Mungu, yani anaamini Mungu ndo atamfanyia kila kitu. Watu huku ghafla akahisi kama vile kuna kitu kimemchoma. Maombi ya bibia kama vile ameanza kujibu bana. Mambo anamwambia nini, kwani shida? Anamwambia yani sielewi, kuna kitu nimekihisi hapo cha tofauti. Anamwambia Desmond bana, kwanza yenyewe kelele huyu mke wake anapiga makelele kwenye nyumba kama vile anakaa peke yake. Mwamba akamwambia bana, achana naye. Akamwambia hebu njoo uje umalizie ulichokianza hapa hivi. Maana kwa nahisi kabisa vitu vinakuja kuja, alafu na umekuja kustop ghafla. Hebu njoo bana upande hapa tuendelee na mambo yetu. Bibie Keisha akawa amepanda pale akaanzalia na miuno pale. Lakini wakati anaendelea na miuno hapa bana, ghafla tena chwa kama vile kuna kitu kinachoma. Oya, maombi ya bibie ameanza kuhisi. Yaani bibie anahisi kama vile kuna kitu cha moto, yani msumari umekuwa moto. Bibie huku yeye ni maombi tu, amekazana na maombi. Yaani yeye analia na Mungu wake. Sasa Desmond alivyoona mbona bibi aache kuomba alafu yeye mwenyewe mautamu ndo kama hivyo, akaamua kuleta fujo, nataka anavugonga, nataka vunja mlango, tavunja mlango, anapiga hivi kibega. Ah, bega limeshtuka. Hebu na mtazamaji niambie, kidogo kama hivyo tu bega linashtuka, kama sio maombi ni nini? Yaani Mungu anajibu maombi ya bibi taratibu, na bibi na yeye haachi kuomba, ni kunena kilugha tu yani. Ni watazamaji nyewe ndo mnajua hizo lugha zinamaanisha nini. Baadaye wanashuka hapa sebleni, maana kule juu sasa hamna kinachofanyika yani. Wakijaribu kupiga zao mambo ni moto tu, na bado bibie anawapigia kilugha tu yani. Wakasema ah, hii nyumba hii kweli leo tumepata mchungaji hapa. Kwa hiyo akamwacha bibie kule juu, akaamua kuja kupoa zao huko sebleni. Wakati wameshuka hapa chini, bibie akasema hebu ngoja nikakuletee chochote kitu chakula kule, akawa ameondoka. Wakati anasachisachi kule vitu, anakutana na bibie hapa hivi. Anamwambia mbona vitu vyote kwenye friji hamna? Hamna chakula chochote huku ndani. Yaani unataka sisi tuishije huku ndani? Bibi akamwambia mimi niko kwenye mfungo na nyie siwajui. Kwa hiyo vyakula vyote nimeenda kugawa. Yaani bibi anavyohoji huyu Keisha kama vile ni mama mwenye nyumba. Anamwambia ni kwa nini ugawe vyakula vyote? Bibi akamwambia sababu niko kwenye maombi na nimefunga. Kwa hiyo vyakula vyote hamna huku ndani. Bibi Keisha anamwambia si uondoke. Mbona mwana wa mwanamke king'ang'anizi sana? Ushaambiwa hutakiwi, lakini bado unang'ang'ana ng'ang'ana hata huyo. Aika anamwambia yani hata iweje, huyu ni mme wangu mimi na wewe ndo utaondoka. Maana bibi anachokiamini kwamba bana amekaa na mme wake kwa miaka 10 na mme wake hajamsalitigi kwa namna yoyote vile, hajamvunjaga heshima, lakini iweje leo amvunjie heshima kwa Keisha? Kwa hiyo alichokuwa naamini ni kwamba atapambana na maombi na huyu mwanamke ataondoka. Anamwambia wewe ni shetani tu na huwezi kumzidi Mungu. Mungu anaweza kila kitu. Alafu bibie akawa ameshuka zake taratibu akamwacha pale. Sasa leo na leo bibie bado yuko kwenye maombi. Hebu niambie kama ingekuwa ni wewe ungeweza, eh? Unafunga, haujala, unaomba, lakini situation bado hazibadiliki. Kwa mimi ninavyojua kibongo bongo hapa watu wangeshakimbilia kwa sangoma, lakini bibie yeye anakufa na Mungu wake.
Fortress. Thank you for all that you do for me. Thank you for your faithfulness. Thank you for your mercies that are new every morning. Thank you for strength like no other. Father, I worship you. I bless your holy name. Be thou exalted, be thou magnified in the name of Jesus. Father, because you said in your word in the book of Matthew 11 verse 28, come unto me, O ye who are burdened and weary, and I will give you rest. I call forth rest in the name of Jesus. I am not shaken. I refuse to be
Licha ya yote bibi anayopitia, lakini aliamua kulia na Mungu. Bado anamshukuru Mungu kwa kila kitu na bado anamuomba Mungu msaada. Bibi alisali mpaka akakosa nguvu, lakini bado tu anasaligi. Baadaye akampigia mama yake simu. Umeona? Anamwambia mama, mama, mbona kama Mungu amekataa kujibu maombi yangu mama? Mama, mbona nimesali sana mama? Wiki sasa hivi inaisha, wiki ya pili, wiki ya tatu hii. Lakini Mungu hataki kunijibu maombi yangu mama, mimi nachoka. Mama yake akamwambia, mwanangu, Mungu sio kwamba amekukataa, ni kwa sababu tu hujawahi mkumbuka Mungu wakati hauna matatizo. Ndio maana kama vile sasa hivi unaona anachelewa kujibu, lakini Mungu anajibu na anajibu kwa wakati. Hivyo uwe na tabia kumkumbuka Mungu kila saa, kila muda, kila wakati. Mtu akamwambia, mtoto wangu, Mungu anajibu. Mungu hajai achaga kumjibu mja anayeomba kwa kweli. Kwa hiyo endelea kuomba, usije kumkatia tamaa Mungu. Mungu ndio muweza wa yote. Bibi baada ya kusikia maneno kwa mamake, akawa vile amepata moyo mpya tena, akaendelea na maombi. Tukirudi upande wa pili huko kwa Desmond na Keisha, wapenzi wawili hawa bana.
Keisha anamwambia Desmond, mimi nataka tuondoke tuende mbali tukaenjoy penzi letu, kwa sababu naona huyu mke wako huyu ni kama mchawi, yani kilangalanga, tumwache bana, tuishie zetu. Umeona Desmond na yeye alichopewa na huyu bibie, wala hataka mkatalia, akamwambia sawa mama, tafuatilia hilo swala, tutaondoka. Yani yeye ajali mke wala ajali, yani ashasahau hata kama na mtoto. Akiwa hapo ofisini anapiga simu kwa dalali, anamwambia dalali, nitafutie apartment, nataka nyumba ya kukaa, nataka nyumba ambayo ina kila kitu ndani, nitafutie, alafu ukishapata niambie mimi nitailipia. Yaani mwamba bana ajali kabisa, nataka aondoke kabisa, yani akaanze maisha mengine na bibi Keisha. Sasa alipomaliza kuongea na simu, akakata simu akasema, hebu ngoja hata kwanza hapa hivi nikae nijiegeshe egeshe hapa kwanza, nipoteze poteze mawazo kadhaa, maana napitia mambo mengi. Sasa wakati amekaa hapa hivi akapitwa na usingizi. Ghafla hapa hivi tunaona mtu amelazwa chini, alafu kuna bibi hapa anapita taratibu, anamzunguka, amebeba kisu. Huyu bibi ni nani? Na wewe alolazwa hapo chini nani? Oh wewe ni bibi Keisha bana. Inaonekana kama vile mwamba alikuwa kwenye mtego siku zote. Bibie sasa anataka kumalizia, kama vile kuna mtu anatolewa kafara hapa leo. Umeona? Bibie anashusha kisu taratibu, kisu kinafika ba, ghafla kuna mwamba anashtuka. Yaani anahisi kama vile kuna kitu kimemchoma kwenye moyo. Anahisi kama vile alikuwa dunia nyingine kabisa. Ghafla na bibie Keisha anakuja, hata hajaitwa yani. Anakuja mbio mbio. Mwamba anamwambia usinishike, usinishike, toka, mke wangu yuko wapi? Desmond hataki kabisa kusogelewa na bibi Keisha. Anamwambia toka ofisini kwangu sasa hivi nisiwahi kukuona. We mwanamke ni mchawi, ulitaka kuniua wewe. Anamletea noma pale. Bibi Keisha anamwambia hamna, mimi ndo mke wako, mimi ndo mke wake Desmond. Desmond anamwambia usiendelee kunisogelea. Toka, toka ofisini kwangu sasa hivi au nikuitie maskari. Desmond anamtimua pale bibi Keisha. Bibi Keisha mwenyewe haamini. Upande wa pili huku bibie Naika ndo kwanza ameshaomba maombi, yani sasa mpaka amechoka, hawezi tena kujisogeza, maana plus kufunga plus kuomba plus maumivu ya moyo, yani bibie amebeba mengi sana hapa. Lakini saa hiyo yuko hapa hivi ameshakata tamaa kabisa, anasikia sauti ya mume wake hapa hivi inamuita tena kwa kasi sana, inakuja huko chumbani. Umeona mwamba anafika kweli, anafungua mlango hapa hivi. Oya, mwamba yani kama vile alikuwa amewekwaga sijui wapi. Bibie haamini, anamuita mume wangu, jamaa anasema mke wangu, mke wangu nisamee. Hebu niambie hapa kwenye comment, ingekuwa ni wewe mwamba aliyokufanyia yote leo anakuja anakuomba msamaha kama hivi, ungemsamehe ingekuwaje? Mwamba anamkumbatia mke wake pale kwa hisia kubwa, yaani mwamba asingeamka tu, kile kisu kingemfikia. Sasa hivi nilikuwa kunaongea mengine hapa hivi. Ndoa ikawa imefufuliwa kama hivyo. Sasa wako hapa sebleni wanaongea mawili matatu, mwamba anamuomba mke wake msamaha kinoma yani. Ghafla mlango unasukumwa, rafiki yake Naika amekuja analia kinoma, analia kwa fujo zote. Wanamuuliza nini shida, kuna nini nini, mbona unalia hivyo? Bibi anakuja huko analia, anaomba msamaha, anasema naombeni mnisamee mimi, nisamee. Sasa hawa hawaelewi nini, akaamua kuwasimulia. Kumbe bana, yule mshangazi Keisha akuja kwa Desmond kwa bahati mbaya, alikuwa ametumwa. Yaani ubibie Keisha kazi yake yeye ni kuharibu ndoa za watu. Nilishangingi pale kwa Desmond, ilikuwa kwenye kazi maalum yani. Nilimhakikishia hapa, likamwambia yani mimi akikwepa kwa swaga za huu mwili basi nitampata hata kwenye chakula. Mimi na mganga wangu huyo ni hatari, hawezi akanikwepa yule mtoto mdogo. Ndio likawa limeenda pale wana oya, huyu bibie ni nyoka, ni nyoka hatari sana. Hawa ndo wanapata mkasa mzima. Bibi anasema kwa nini nifanyie hivi? Yaani mimi rafiki yako. Sasa na lile juju alilopigwa Desmond limerudi, limegeuka. Ukiua kwa upanga utaua kwa upanga. Limemrudia mtoto wake bibi hapa hivi. Sasa hivi analia, anaomba asamehewe. Hebu niambie, ingekuwa ni wewe ungetoa msamaha kwa yote uliopitia? Ungetoa msamaha ungekuwa ni wewe? Tukutaneni kwenye comment hapo hivi. Wakati huu bado anaendelea kuomba msamaha hapa hivi, anapigiwa simu hapa kutoka hospitalini. Daktari anamwambia bana, olulu yaye, mtoto ameshafariki. Bibi akapanika, anaanza kulia pale, ndo malipo hayo, ndo malipo. Na huyu bidada hapa hivi alifanya yote kwa sababu tu yeye aliwacha na mume wake. Sasa akamfanyia visa tena na rafiki yake, na yeye aachane na mume wake. Yaani ni wivu, wivu ndio uliomfanya mpaka akafanya hivyo vyote. E bwana, yeye kama ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, hapa ndo mwisho wa picha letu hili kali kabisa. Karibu tena mwanafamilia wangu, usisahau kubonyeza subscribe hapo hivi, kushare na kwa wengine wajifunze. Sahau kwamba siku zote malipo ubaya ni ubaya. Asante sana, karibu tena siku nyingine.